A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba ufahamu kitu kimoja, ya kwamba kullama ahtajta lilmali, kwamba wakati wowote unataka pesa. Sasa hivi chochote kile hakiwezi kwenda bila pesa. Hata misikiti haiwezi ikaendeshwa bila pesa. Lazima upate umeme, upate maji, upate nini, na hivyo vyote haviwezi vikaja bila ya pesa. Pesa ndiyo kila kitu katika maisha tuliyokuwa nayo ya kidunia. Huwezi ukafanya ibada vizuri kama hauna pesa. Hujala, familia haijala, watoto wanadaiwa ada, alafu wewe unaswali huna mawazo, haiwezekani. Lazima mchakato wa pesa uwe umekaa vizuri, ndipo unaweza kusurvive katika kufanya mambo mengine kama ibada na vitu vingine. Kwa hiyo kullama ahtajta lilmali, wakati wowote unahitajika uweze kupata pesa. Hilo ndio jambo muhimu. Leo tutakwenda kuzungumzia mada yetu sehemu ya pili. Tutakwenda kuzungumzia sehemu ya pili, na sehemu ambayo tutakayokwenda kuizungumzia bado tupo katika namna ya kuweza kupata njia za elementi za kitajiri ili upate mali nyingi na upate pesa nyingi. Ulama wanasema iqra hadhihi sura sab'a marati, soma sura hii mara saba. Soma sura hii mara saba, lakini laila, katika nyakati za usiku, fi shahri Ramadhan, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi satusbahu a'na nnas, basi utaamka asubuhi ukiwa tayari una elementi za kitajiri mbele za watu ukisoma sura hii. Jana tumesomesha sura nyingine na leo tena tunasomesha sura nyingine. Tunakokoteza hizi ili mradi uitumie ile ambayo unaona kwako wewe itakuwa ni nyepesi, ili upate kuitumia vizuri ipasavyo. Walillahi alhamdu. Ni sura gani hii ambayo ukiitumia itakuletea mali, itakuletea utajiri, itakuletea mandhari mazuri ya kuweza kuwa vizuri katika maisha yako? Sio nyingine bali ni Suratul Kauthar. Suratul Kauthar ni hatari sana sura hii. Sasa uzuri wa sura hii, maelekezo yake yanasema annallaha lan yaruddakum khaibina abada, annallaha lan yaruddakum khaibina abada, ya kwamba Allah Mwenyezi Mungu hata kurudisha patupu na wala hatokukatisha tamaa endapo ukiisoma sura hii, basi Allah atakupa kile ambacho unachokihitajia biidhnillahi alkarim. Hilo ni jambo la kwanza katika mazungumzo ya hawa maulama ambao wanaelezea mambo haya. Na vitu hivi nataka nikwambie ya kwamba hatuvibuni vitu hivi, hatuvileti tu ili mradi, bali vitu hivi tunavisoma katika zile aqwalul ulama ambazo wamezifanyia kazi na zikaleta majawabu na majibu yaliyokuwa mazuri juu ya waliokuwa wakihitajia mali biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika tunasema ya kwamba jambo lingine ambao ulamaa hawa ambao wamelizungumza jambo hili wanatuambia ya kwamba annallaha sayu'tikum kul ma turidun, ya kwamba ukiitumia sura hii Al-Kauthar Basi Mwenyezi Mungu atakupeni kila kile ambacho mnachokihitajia. Allah atakupeni kwa yoyote yale, yoyote yule ambaye atakayediriki na kuweza kuhakikisha kwamba anaitumia hii Suratul Kauthar. Lakini kadhalika yoyote ambaye atakayetumia Suratul Kauthar, tunasema kwamba wasayuqdhiya hawaijukum, kadhalika Mungu atakukidhieni haja zenu. Haja zenu zipi? Ni katika hizi haja za kuhitaji mali, za kuhitaji pesa, almablagh, kuhitaji vitu hivi, Mwenyezi Mungu atakidhi haja zenu. Maana yake ili upate mali, ili upate pesa, lazima uwe na zile hawaijukum, vile vyanzo vya kupatia mali. Aidha unafanya biashara, aidha unameajiriwa, au unafanya lolote lile katika mambo ambayo utakayekuwa unayafanya, basi Mungu atakidhi katika zile ambazo mtakazokuwa mnafanya, vile vyanzo vyenu vya mapato. Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mipango mizuri ya nyinyi kuweza kupata hizo mali. Lakini wakadhalika anasema wayuyassirukum kul umurukum, wayuyassirukum kul umurikum, na Mwenyezi Mungu atakufanyieni uwepesi katika kila jambo lenu, yani katika majambo yenu ya kuendea kupata mali, katika mipango yenu ya kuendea kupata fedha, katika mipango yenu ya kuendea kutengeneza hizi mali ambazo ndizo tunazokwenda kuzikusudia, basi Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mambo kwenda kuwa sahali kabisa, ili mipango yenu ipate kwenda vizuri na ipate kwenda barabara, insha Allah biidhnillahi ilkarim. Lakini kadhalika wayaruzukum mala, na Mwenyezi Mungu atakuruzukuni mali min haithu la tahtasibun, katika mazingira ambayo nyinyi wenyewe hamtoelewa, yani min haithu la tahtasibun, pasi na hesabu Allah atakupeni mali. Lakini yote na yote kwa ajili ya kuisoma sura hii, Suratul Kauthar. Ni sura moja azim sana. Sasa basi anatuelezea ni kwamba anasema sura hii fahia suratu zawaji, hata wale wenye matatizo ya ndoa fahia suratu zawaji, kadhalika inaweza kuondosha matatizo haya kwa mtu ambaye atakayetumia kwa utaratibu huu ambao tutakaokwenda kuuelekeza. Kadhalika suratu dhurriyata as-saliha, na kadhalika suratu najah, na kadhalika surat wat-tawfiq, an-najah wat-tawfiq, kadhalika suratul mali, kadhalika suratu shifa, yani sura ya ponyo, wa suratul fathi fi rizqi, hii ndiyo sura ya ufunguzi katika riziki, suratu najah wat-tawfiq, surat ya kufaulu kwa mambo mbalimbali na taufiki mbalimbali. Hii ndiyo Suratul Kauthar. Ina habari kubwa sana ndugu zangu. Suratul Kauthar habari zake ni kubwa. Sasa hebu twende tukaone namna gani tunavyoweza kwenda kuitumia hii Suratul Kauthar. Idhan ala barakati llahi nabda'u fi sharhi at-tariqa. Tunaanza kwa baraka za Allah kwa njia hii. Hebu fuata njia hii ambayo tunayokwenda kukufundisha biidhnillahi alkarim. Awalan fa'alaika bilqibla, jambo la kwanza kinachotakiwa ni kuelekea qibla. Kwanza kabisa uelekee qibla, lakini wa anta ala tahara, hakikisha kwamba upo katika tahara, yani umekwisha chukua udhu na wewe ni msafi na una tahara kuanzia malabis, yani nguo zako mpaka mwili wako. Lakini baada ya kuelekea qibla, nini ukifanya? Kitu cha kwanza wanasema tusalli ala nabi, unatakiwa umswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utamswalia Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Mara ngapi utamswalia Mtume? Saba marati, utafanya mara saba. Ukipenda zaidi ya hapo itakuwa ni bora zaidi, lakini mswalie Mtume mara saba.
Na kisha baada ya hapo, thumma ba'da dhalika tastaghfirullaha wa taqul, utamsabihi, utafanya istighfari katika hali ya kusema istighfari ya namna hii, utasema astaghfirullaha alazima alladhi la ilaha illa hu wa atubu ilayhi. Astaghfirullaha alazima alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi. Mara ya pili utafanya hivyo takriban 21 mara, yani 21 mara, mara 21. Kwa uwezo wake Allah utakuwa umemaliza. Kisha thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hapo taqra'u suratul Kauthar 7 marrat, utaisoma suratul Kauthar mara 7. Soma suratul Kauthar mara 7. Ukishasoma suratul Kauthar mara 7, hapo sasa utakuwa umemaliza. Hapo tunasema kwamba utakuwa umemaliza. Lakini haya yote utayafanya katika nini? Haya yote utayafanya katika maji. Hakikisha unapata maji yaliyochanganywa na maji ya Zamzam kidogo, mau Zamzam, lakini pia uchanganye na maji ya nini? Changanya na maji yale ya marashi rose. Kisha utakapoyasomea dua hii, kisha baada ya hapo hakikisha maji haya unapata angalau kiwango kisichopungua cha kama lita 1 ya maji. Na dua hii utaifanya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha maji haya hakikisha utajipaka mwili mzima, lakini pia utakunywa. Na maji haya hakikisha unabakisha tena mengine ya kesho kwa ajili ya kuweza kuyatumia kwa kujipaka utakapoamka asubuhi. Utafanya hiyo kazi. Kwa hiyo siku nzima utajipaka asubuhi maji yale, utakuwa umemaliza. Usiku tena wa Ramadhani utaifanya kazi kama ulioifanya jana. Itakuwa ni siku ya pili, na siku ya tatu utaifanya tena kazi ile ile. Kwa uwezo wake Allah itakuwa ni kwa muda wa siku 3 peke yake. Basi nakuhakikishia kwa uwezo wa Allah, asubuhi kila utakapokuwa unafanya, basi ukiamka asubuhi utakuwa unaona maajabu. Kila utakapoamka asubuhi, Allah atakuwa amekufungulia mipango yako ya riziki zako na mipango yako ya kuendea katika njia zako za utajiri. Kwa uwezo wake Allah Jalla fi'ula, fanya hivyo alafu utaona maajabu yake insha Allah. Lakini naomba nikuhakikishie kwamba hichi ambacho unachokwenda kukifanya kimefanywa na wengi na kimejaribiwa na wengi katika ulamaa waliopita, mashekhe waliopita, na wameona faida zake. Inshallah nakuomba na wewe nenda kalifanye hili, alafu naamini utakwenda kuishuhudia faida yake na utafurahi na utastafidi kwa kile ambacho tumekuelekeza biidhnillahi alkarim. Inshallah fanya hayo na naamini utaweza kupata faida iliyokuwa adhimu kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili, tunasema kwamba tunavyo vitabu ambavyo ni vitabu vya majina 30 ya Allah. Vitabu hivi vinaelekeza namna gani ya mtu anavyoweza kusaidika, yani endapo unahitaji ufaulu kama ni shuleni ufanye kitu gani, endapo unahitaji mali pia kupitia majina ya Allah ufanye kitu gani, endapo chochote kile ambacho unachokihitajia usome jina gani. Hivi vitabu tunavyo, walillahi alhamdu, vinapatikana, lakini kuna swadaka yake kidogo, ambapo yoyote yule ambaye atakayehitajia vitabu hivi basi utatujia katika inbox ya WhatsApp ya namba zetu za simu za 0713 52 19 44. Lakini pia bado tunakusanya, kama endapo wewe utakuwa una misahafu, kama endapo wewe utakuwa una majamvi, mabusati na kadhalika, basi tunayapokea kwa ajili ya kuweza kwenda kupeleka sehemu mbalimbali za uhitajio wa vitu hivi, ambazo ni sehemu za misikiti, madaris ya Qur'ani, pamoja na sehemu zilizokuwa na kheri ndani yake. Lakini kadhalika pia kwa yoyote yule ambaye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anatamani na kuhitaji kuweza kutoa zakatul fitri, basi inshallah tunaweza tukaipokea kwa ajili ya kuipeleka kwa watu husika, na kadhalika iftari, yani tambi, michele, Sukari na mambo kadha wa kadha, vyote hivyo tunavipokea kwa ajili ya kuweza kuvifikisha kwa watu mahsusi ambao watakaokuwa wanahusika na majambo haya. Walillahi alhamdu. Inshallah niweze kutoa maelezo haya kwamba yoyote yule ambaye bado haja subscribe katika chaneli yetu ili uweze kujifunza mambo mengi ya kila siku, basi naomba nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini kubwa zaidi kushare na wenzako wapate kujifunza. Inshallah kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia almaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.